Kinamuuma sana na akiwa anasikia kama kuna kitu amebeba kwenye kiuno, lakini baada ya maombi ya kuchoma anasikia amepona kabisa.
Aha. Ndio. Haleluya. Kumetoka nini dada?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipindi tunaomba alikuwa anasikia kama vile nabebeshwa kitu kiunoni kizito.
Aha.
Kama utakavyoendelea kuomba, nilipokuwa naomba nikasikia ghafla kimeachia chini.
Ghafla kikao kimeachia. Sasa hivi unaweza ukainama ukainuka vizuri.
Hebu inama tuone.
Shangilieni Bwana kwa makofi mengi.
Wakati anakuja ibadani tumbo lake lilikuwa inamuuma sana, lakini baada ya kupita hapo mbele ulipomnyosha hayo maji, anasema akasikia kitu kinashuka hapa kwenye tumbo lake.
Aha. Mhm. Aha. Aha.
Baada ya hapo anasema hajasikia tena hayo maumivu ya tumbo.
Haleluya, amepona. Ilikuwa nini mama? Umesumbua kwa muda gani?
Yaani tangia nilivyokuja Jumatatu mpaka hapa kifuani, ila siku ya kwanza Jumatatu ulivyoniombea hapo hapa kitu kilichokuwa kinabana kikakata kabisa, na kupumua napumua vizuri, ila nikabaki na tatizo la tumbo hapa hivi linauma.
Aha. Mhm. Kikakata eh? Aha. Ndio.
Kipindi nasogea hapo mbele unaombea, yaani kama kinataka kushuka kupitia njia ya sehemu za mkojo.
Aha.
Ndio maana nilishika hivi na wewe ukanishika. Ulivyonipa hayo maji nikanywa, sisikii maumivu tena.
Imekwisha hiyo, imetoka. Shangilieni.
Huyu anasema wakati wanachoma aliona moto ukiwa unamfuata kwa spidi sana.
Mm. Aha. Moto unamfuata.
Ndiyo, lakini baada ya kumvaa ule moto alisikia ufahamu haupo tena na akasikia mpaka ufahamu kwa umetoka, lakini baada ya kutoka hapo akawa amesikia amefunguliwa kabisa.
Mhm. Haleluya. Kumetoka nini mama?
Niliona moto, moto ukaona nifuata.
Aha. Mhm.
Hatimaye nakimbia nakimbia, lakini moto unaendelea kunifuata.
Ndio.
Hatimaye nikadondoka, nikapoteza nafahamu.
Haleluya. Moto huo leo umekuwa moto mwenyewe.
Amina.
Mama huyu anasema wakati anafika hapa kanisani alikuwa yuko vizuri, lakini baada ya
Eh. Aha.
Unaweza kunyosha mkono.
yale maombi alipokuwa anaendelea akasikia kichwa chake kinamuuma sana.
Aha. Ndio.
Baada ya kuanza kuchoma hizo karatasi, anasema nikikazidi, lakini baada ya ulipoanza kuwaombea na kuwagusa, anasema kichwa kimeacha kuuma pamoja na mgongo.
Aha. Haleluya. Mgongo ulikuwa kwa muda gani mama?
Ulikuwa unaniuma siku nyingi, ndiyo.
Siku nyingi mgongo kama muda gani?
Ni siku nyingi na uvimbe, akaniambia na uvimbe, lakini sasa hivi yani nilipokaa hapa nilikuwa vizuri, baadaye kichwa kaja kuniuma chote, nikasikia vibaya, lakini sasa hivi ulivyotugusa hapo nasikia yani mwili wote umekuwa mwepesi.
Aha. Aha. Haleluya. Na uvimbe umeondoka mama. Nenda kwa daktari udhibitishe nalokuambia. Na mgongo umeondoka, kichwa kimeondoka, umekuwa mzima.